Kule Kasulu tuna miradi mingi ambayo tumepata kwa halmashauri na mingine ni mtambuka. Hoja yangu ni hivi, miradi hiyo imeletwa na serikali na sio familia ya mtu mmoja. Nitaka hilo liwekwe sawa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu kuna udanganyifu na uongo mwingi kwamba eti mtu analeta miradi. Hawa wanaokuja kugombea tunawakaribisha waje kwa nidhamu,
Mheshimiwa Nsanzugwako, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Nsanzugwako kwa sababu ya muda, asante sana, nakushukuru sana.
tunawasubiri kwa hamu sana. Asante sana, naunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana, muda hauko upande wako. Ila kuna Mheshimiwa Nsanzugwako, kuna taarifa kutoka kwa Profesa Ndalichako.
Kuna watu wanapita jimbo la Mafinga mjini kwa uoga, wanasema Chumi hagombei. Napenda kuambia wananchi wa Mafinga mjini, Chumi nagombea tena.
Mheshimiwa Spika, asiogope watu kupita kwenye majimbo. Yeye ni nani? Kwa sababu jimbo la Mwigulu anapita Profesa Kitila kila siku na anafanya kazi nzuri kule jimboni, japo atachukua Jessica. Jimbo hili la Nsanzugwako anapita mama Ndalichako pale kila siku, na upepo wa Nsanzugwako kidogo umeumba. Jimbo la nani?
Hapana, kaa chini, hizo sio taarifa. Hizo sio taarifa, Haonga.
Mheshimiwa Spika.
Mbona hujasema kwamba jimbo lako CCM inachukua? Mheshimiwa Zambia anarudi.
Rais Magufuli, tunakuhakikishia tuko sambamba na wewe. Yale ulotufanyia sisi tunajivunia kuongozwa na wewe. Mzalendo, mchapakazi, mwenye dhamira ya kweli, umetufundisha kuwa inawezekana.